Kwa jina naitwa Lengai Ngoishie, ni mkazi wa Kapenjiro. Tatizo sio ugumu wa watu, tatizo ni uongozi na baadhi ya watu, mashirika mbalimbali ambao wanahamasisha watu wasio na nia njema na jamii hii kuendelea kubaki katika mazingira haya. Wale wanashinikiza kwa maslahi yao binafsi. Kwa mfano hawa wanasiasa pengine wao wanaendelea kubaki hapa kwa kuogopa kupoteza nafasi zao za uongozi. Ndio maana wanawashinikiza watu waendelee kubaki ili kwa sababu hao watu hawana mtazamo mbadala, waendelee kuwachagua, wawe wabunge, wawe madiwani, wao watakuwa tayari wameendesha maisha yao. Na nikwambie tu kwa mara nyingine, watu hao wanaowadanganya hao watu, asilimia kubwa yao hawaishi wapi eneo hili. Wameshajitengenezea makazi yao mbali. Wengine wanaishi Karatu, ambalo ni eneo huru, wanaishi Dar es Salaam na maeneo mengine kama hayo. Sasa wao kwa sababu ya kuendelea kutaka uongozi, ndio maana wanawashinikiza watu tuendelee kubaki katika mazingira haya.
Nanu Moses
Yeye anaitwa Moses Lenara.
Lenara. Egol maisha enewuei pii,
Sasa maisha hapa ni magumu.
nemegol maisha e Mosomera amu eramatitae nikintori enkulukuoni intoria metaa meetae inakop shida pii.
Anasema maisha ya huku ni magumu sana, kwa sababu kwanza hakuna huduma zote za jamii, tofauti na maisha ya kule Msomera ambao una haki ya kumiliki ardhi, una haki ya kufanya mambo yako mengine ya maendeleo, una haki ya kumiliki ardhi yako na kufanya kilimo, na una haki ya kuishi na kujenga.
Te maisha Mosomera naata ewuei naata eneo nikinchooki ntibira.
Anasema ni Msomera kwa sababu ni eneo ambalo ni eneo unalomiliki, una haki ya kufanyia shughuli zako za maendeleo.
Ninye apa atoikio papa o yieyio.
Anasema ni kwa sababu ndiko nilikozaliwa, hivi hakujua pengine pa kwenda.
Maa ore duo nanu entoki nayieu najoki sirkali, ajoki duo nanu sirkali nchoo enyok aidurie iyiok tesidano aapuo aisho iyiok nene wueitin naishorita iyiok metii olarrabal. Ee, maata nanu enkae.
Anasema mimi ninachoshauri serikali, na washauri kwamba watuhamishe kwa muda mwafaka, wakatupe maeneo yale wanaotuahidi kutupa pasipo kupoteza muda na pasipo kuingia hasara zingine huku. Ndicho anachoishauri serikali kwamba kama ni uhamisho basi utokee.
Kiroroito irmarenke naa kalo sinanu aelimisha nkera ainei mataa tenebo. Ore ake pee kiaku tenebo, ore pee eponunui aasir iltung'anak nikipuo.
Anasema kwa sababu ameenda kushuhudia huduma nzuri na maisha mazuri ya Msomera, na amekuja kuwa kwanza yeye ni balozi wa nyumbani kwake. Amesema ataelimisha familia yake na ukoo wake kwa ujumla na jamii yake. Hivyo siku ya kuja kuandikishwa, kufanyiwa uthamini, watakuwa tayari wote, sio familia tu, amekwambia hata na ukoo na jamii yake kwa ujumla.
Emuruti Supuk.
Mruti, tuambie wewe uko tayari kuhama? Ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kuishi huku?
Ninaona hapa naona hatukai sawa sawa. Kitu ambao nimeona hanisaidii tena, naona huduma sina kama hospitali, biashara yoyote ya kutembea na magari hakuna, tunatembea tu kwa miguu. Sasa serikali ameamua kuwa tutahamishwa, ndio tukakubali. Popote pale serikali iliamua nipeleke tu, nipeleke nipate kilimo, nipate mahali pa kukaa kufuga vizuri, sina buku aina yoyote kama hapa.
Nimeamua hata leo hata kesho, Mama Samia, mama wangu Samia, naomba hata kesho au kesho kutwa, tumeamua. Asante. Nawaambia wale ambayo hataki kuhama, andikisheni kabisa, kwa sababu huko Msomera aliyojengea Mama Samia ni sehemu nzuri. Yaani sasa hivi wengine anaendesha biashara, wale wa ndugu zetu waliohama sasa hivi anaishi maisha mazuri, anaishi na biashara.
Kwa hiyo hawa ambayo hataki kuandikisha, andikeni, ni sehemu nzuri huko, ni sehemu nzuri sana. Kwa hiyo naomba sana ujitahidi, andikisheni hata leo au kesho, na tunawashauri hiyo tu, ujitahidi waandikisheni. Tunakoishi hapo ni shida, hamna barabara, hamna biashara, hamna chochote, unaishi tu na njaa tu. Kwa hiyo tokeni hapo kabisa. Hamna usafiri, hamna chochote, hamna zahanati, tunaishi tu na shida hapa. Kwa hiyo ujitahidi kuandikishe hiyo nyumba aliyojengea na Mungu na serikali yetu amejitahidi sana, na tunawashukuru Mama Samia na nawashukuru wa serikali yetu, nashukuru sana. Naomba aje achukulie wale walioandikishwa kuanzia leo au kesho, tumeamua wenyewe na tumekubali, kwa sababu hiyo shida tunakoishi ni shida tupu.
Yangu naitwa Kesuma Turume, mkazi wa kijiji cha Kepusi. Nimekubali kuhama kwa hiari. Jana juzi nimeenda Msomera, nikafurahi sana kwa sababu nimeona shule, hospitali, maji iko mingi, manyumba iko mzuri, hali ya hewa ni mzuri. Kwa hiyo mimi nimekubali kabisa kuhamia huko. Unajua mimi sina la kuambia hao, ila ambaye hataki kuhama abaki ateseke peke yake. Mimi nimehama kwa sababu nimeandika tarehe 31 mwezi wa 11 mpaka sasa niko na karibia watu wengi wanaweza kurudi nyuma kwa ajili ya majengo ya nyumba bado sio haijakuwa tayari, na unajua hizi manyumba zetu imeanza kuharibika, imeanza kuharibika kabisa. Tukikaa hapa tena mpaka mwezi wa 9 hizi manyumba zetu inaanguka, kwa sababu huwezi kujenga tena na unajua unaenda, huwezi kula gharama tena na unajua unaenda.
Ee, airuko nanu paidurr. Ashomo adol Msomera naa sidai naleng'. Naa kairuko paalo amu etii enkare netii shule, meeta entoki nemetii, netii sipitali. Pooki entoki najoito ake ajoito meyieu peepuoi aapik intasati are enkaji nabo. Teneeta orpayian intasati are nitakini nkajijik enye, teneeta uni nitakini nkajijik enye.
Sasa anasema amekwenda kuona Msomera na ameridhika na project ambayo serikali imefanya kule Msomera na iko tayari kwenda. Lakini pia amesema kwamba kama mume ana wake watatu wanne, anataka aone kwamba nyumba zote wanapewa wale wanawake ili wasishare nyumba moja.